Mambo vipi mtu wangu, karibu tena kwa ajili ya kupeana zile update za kimichezo na kuomba tugusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa tu za usajili kwa sababu ndizo taarifa ambazo zinachukua nafasi kubwa kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ligi inakwenda ukingoni, zimebakia mechi mbili tu msimu kumalizika. Hivyo taarifa za usajili bado zinaendelea kuchukua nafasi. Bana, usajili wa Simba, usajili wa Yanga utaupata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu kama nilivyokuambia. Gusa tu neno subscribe ili taarifa zote za usajili wa Simba, wa Yanga usikupite katika simu yako ya mkononi. Na tayari tumeshaanza kufanya hivyo, baadhi ya taarifa za usajili tumeshakuwekea hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo gusa tu neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za usajili wa Simba na usajili wa Yanga. Pia leo karibu mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu hii. Kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Leo nimekuletea taarifa hii hapa kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikikwambia gusa neno subscribe ina maana na maanisha kweli kweli. Bana, taarifa za uhakika ndani ya klabu ya Simba zinasema kwamba Simba wanahaha kumrejesha ama wapo katika mipango ya kumrejesha Ousmane Sakho Pepe ama Pape Ousmane Sakho, kiungo mshambuliaji wa Kisenegali ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba misimu miwili na nusu iliyopita. Taarifa zinasema kwamba Sakho pamoja na klabu yake ya Raja Casablanca pale nchini Morocco, mkataba unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu, yani msimu huu ukimalizika Juni, na Sakho pamoja na Raja Casablanca ama Raja Athletic Club pale nchini Morocco, mkataba utakuwa unamalizika kati ya Ousmane Sakho pamoja na Raja Casablanca. Hivyo Simba wanaangalia uwezekano wa kumrejesha kwa mara nyingine Osman ama Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanataka kuboresha kikosi chao kuelekea michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu Simba wana nafasi kubwa kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya NBC. Hivyo msimu ujao watarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba wanataka wamrejeshe Pape Ousmane Sakho ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ama kiungo namba 10 ili kuweza kumpa challenge ama kumpa msaidizi Jean Charles Ahoua katika eneo hilo la ushambuliaji namba 10. Simba kwa sasa wana namba 10 moja tu ambaye ni Jean Charles Ahoua. Hivyo Simba wanataka wamrejeshe Pape Ousmane Sakho kutoka kunako klabu ya Raja Casablanca ama Raja Athletic Club pale nchini Morocco, kwa sababu mkataba wake na Raja unakwenda kumalizika Juni mwezi huu. Hivyo baada ya hapo atakuwa huru. Hivyo Simba wanahaha kuweka mambo sawa kwa ajili ya kumrejesha Pape Ousmane Sakho, guu la dhahabu. Alifanya makubwa sana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika ule utatu mtakatifu, yani Pape Ousmane Sakho, Chama pamoja na Luis Miquissone walifanya mambo makubwa sana kunako klabu ya Simba. Hivyo Simba wana mpango kumrejesha Pape Ousmane Sakho kunako klabu ya Simba kutoka kunako klabu ya Raja Athletic ama Tai wa kijani hawa kutoka kunako klabu ya kutoka pale nchini Morocco kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili. Hapa ndipo mahala pake. Basi usisahau mtu wangu, kwa sababu ni taarifa ambazo hupasi kuzikosa. Gusa tu neno subscribe alafu jiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii kwa ukaribu kabisa. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa kutoka kunako klabu ya Simba. Kwa sasa wanapanga kumrejesha mshambuliaji wao Msenegali Pape Ousmane Sakho kutoka kunako klabu ya Raja Casablanca pale nchini Morocco kwa ajili ya kuongeza nguvu katika safu ya kiungo ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pape Ousmane Sakho ni namba 10, hivyo anakuja kusaidiana na Jean Charles Ahoua katika eneo la kiungo mshambuliaji. Kwa mujibu wa kocha Fadlu Davids, amewaambia uongozi wa Simba kwamba anahitaji namba 10 mwingine, hivyo Simba wanafikiria kumrejesha Pape Ousmane Sakho katika mitaa hiyo ya Msimbazi Kuelekea dirisha kubwa la usajili. Taarifa zote za usajili utazipata hapa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Yanga wana mpango kusajili wachezaji wanne wa kigeni. Wachezaji gani hao, kutoka mataifa gani? Taarifa hiyo itakujia hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani. Kama nilivyokuambia hapo awali, sisi kwa sasa tunadili na taarifa tu za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa sana katika masuala ya kimichezo. Pape Ousmane Sakho ananukia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Uongozi wa Simba unapanga kumrejesha kwa mara nyingine tena Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegali ambaye anakipiga pale Raja Casablanca pale nchini Morocco kwa ajili ya kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, hususan namba 10, ambapo Simba wana namba 10 moja pekee ambaye ni Jean Charles Ahoua. Hivyo wanaamini kwamba uwezo wa Pape Ousmane Sakho aliyokuwa nao kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba misimu mitatu iliyopita, anadhani utakuwa ni moto wake ule ule, kwa sababu kunako klabu ya Raja Casablanca anakisanua kishenzi ama anakichafua kinoma noma. Hivyo Simba wameona isiwe kesi, watamrejesha kunako dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Na uzuri zaidi kwa Simba, nafasi ya kumpata Pape Ousmane Sakho iko wazi, kwa sababu Pape Ousmane Sakho na Raja Casablanca mkataba wako unakwenda kumalizika Juni mwezi huu. Hivyo dirisha kubwa la usajili atakuwa free. Hivyo Simba wanaiwania saini yake kwa udi na uvumba kumrejesha tena unyamani kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba msimu ujao wanarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wana nafasi kubwa ya kumaliza nafasi ya kwanza ama ya pili kunako ligi kuu ya NBC. Hivyo msimu ujao Simba anarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio maana ameanza kufukuzia baadhi ya nyota ili kuweza kuwasaini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba na Yanga. Sisi zote taarifa hizo tutakuwekea hapa.